Kama desturi inavyokuwa, siku tunakuwa na Gigabyte Maskan Tour, na kawaida huwa tunatembelea wadau wa media na tunakuwa tuna msanii. Leo tumeanguka maeneo ya Magomeni kwa Najim. Maskani inaitwa Chapa Ilale, na tumekuja na Sharo Music kwa ajili ya kuwakutanisha na wadau ili wapate fursa pia ya kumuuliza maswali matano, lakini nafasi tatu za ushauri na nafasi tatu pia za vile wao wanaona game inakwenda, lakini sivyo. Tunaita Makavu Live. Mwenenu Young B niko huku na niko beradhi pia kwa sauti yangu siku ya leo inavyosikika kutokana na hali ya kiafya.
Kwa jina naitwa Salum Yusuf Hamis, lakini my nickname natumia Bishop Hamilton Toza. Wengi wanapenda kuniita Toza. Ni kiongozi miongoni mwa viongozi wa maskani ya Chapa Ilale. Kwanza nitoe shukrani kwa kupokea nafasi hii, maana wengi wanaitaka na wanaikosa. Lakini pia ningependa kumuuliza Sharo Music kuhusiana na tasnia ya mziki mzima wa Zenji Flavor. Sharo Music, vipi future ya mziki wako? Una future gani labda? Maana wasanii wengi hufanya kazi bila future. Hilo lilikuwa moja.
Sogeza sanaa ya nyumbani Zanzibar, yani mziki wa nyumbani kufika mbali kabisa. Ushanielewa? Kwa sababu watu wengi wanafanya mziki just mfano kutafuta mademu, yani vitu kama hivyo kuweza kujulikana, alafu ikawa basi. Lakini kwangu mimi future yangu naangalia mbali kwa sababu na tayari hatua nimeshaanza kupiga, ushanifahamu? Kwa hiyo na nyimbo kadhaa tu ambazo nimefanya na tayari ambazo zimeshanifukiza nje ya mipaka ya Tanzania, na kwa sababu ziko ambazo sehemu ambazo inapigwa nyimbo yangu hata mimi mwenyewe nashindwa kuamini. Kwa hiyo ni lengo langu ambalo nilikuwa ni target yangu na ishaanza kutimia, na vile vile kupitia mimi kama mimi katika hizi nyimbo zangu ninazofanya tayari nimepata meneja ambaye yuko nje ya nchi, kwa maana muziki wafika sehemu ambayo tofauti, na hiyo ndio lengo langu mimi.
Kwa sababu mziki, kuna watu wanafanya mziki just tu afanye mziki tu, lakini tunaangalia je, huo mziki anaofanya yeye anaofanya katika maslahi yake au maslahi ya watu wengine nyuma. Maana kuna mziki unaweza ukafanya labda meneja wako mwenyewe akawa anajimanage yeye kama yeye. Sasa je, yeye analiangalia vipi kwanza swala la meneja wake? Afu pili anaangalia vipi maslahi yake katika mziki? Mziki umempatia kipi ambacho sisi tunataka tujue kwamba Sharo Music tulikuwa naye mtaani leo ikawa hivi, kafanya hichi, kafanya hichi, katupa vitu vizuri, sisi wenyewe Wazanzibari tumeona sasa tunaweza sisi wenyewe, sasa hivi tunajivunia tuna mtu fulani. Umeona tofauti na sehemu nyingine wana bwana Tanzania bwana kuna Diamond, na tunataka tuone vitu kama hivyo. Afanye vitu amazing kwamba na sisi mziki wetu tuone kwamba katoka sehemu fulani kafika.
Nakumbuka katika mwezi pengine wa 3 au wa 4 kama hivyo nimeanza muziki. Mafanikio ambayo nilianza kuyapata ambayo nilikuwa nayo mimi kama mimi tayari, japo sio sana, ni madogo, lakini nishafanya show za kutosha, na vile vile nimepata connection kubwa kujuana na wasanii wakubwa wakubwa kutoka hapa Zanzibar na Bongo. Yani nikizungumza namaanisha Bongo kabisa, kwa sababu inaleta mantiki kabisa. Unaelewa? Hiyo ni faida kubwa sana, kwa sababu kwanza tunatengeneza brand, kutengeneza ili ikamilike future lazima utengeneze njia. Kwa hiyo njia tayari nimetengeneza, ni mafanikio pia nayo. Unaelewa? Kwa hiyo na vile vile meneja yangu nilompata sio kama ana nini ya muziki, ana talent ya muziki, hamna. Unajua katika nyimbo ambayo nilotengeneza kuna nyimbo moja wapo imemgusa na akaamua kuweza kunisimamia. Kwa hiyo kila kitu ambacho ninachokifanya mimi au tuseme anachokifanya yeye kinatokana na mimi. Ushauri wangu bwana, kuna 1 2 3. Yeye kama hivyo anatuma pengine pesa na vitu vingine huwa tunafanya. So kama ni meneja ambaye anajua muziki au vipi, sasa hivi ndo anaanza kujua.
Big Boss Hakim Jabir kutoka pande za Sky Mauzo. Sema leo nimetimba Chapa Ilale hapa kwa ajili ya lipindi. Au vipi bwana? Sema leo swali langu sasa nataka nimuulize jamaa kwamba anaongelea vipi production za Zanzibar kuanzia audio mpaka video production. Vipi ukilinganisha hapa na Dar kule? Halafu kipi kinapelekea kwamba Zanzibar bado hajatokezea msanii kwamba yupo top? Imagine kama kina Kiba, Mondi na wasanii Baraka. Unajua Dar kuna wasanii wengi ambao wamechipukia. Lakini ukiongelea muziki wa Zanzibar, Sultan King Berry Black. Sultan King Berry Black ndio wasanii ambao waimbaji. Hip Hop Chabi, Ison. Kwani nimekuwa kama hivyo kila siku hapo hao kwa hao tu? Swali kwa Sharo hilo.
Wasanii wapo na anaimba muziki mzuri tu. Na tukiangalia production pia zipo, kwa sababu studio ziko nyingi, lakini vile vile wanafanya muziki mzuri. Unaelewa? Isipokuwa tu unajua kitu ambacho kinachotokana sisi pengine wasanii kutokana wako wale kwa wale au hawabadiliki. Naweza nikazungumza kitu kimoja. Kuna kitu ambacho kinachoitwa umoja. Alafu mimi kama mimi, unajua sometimes sisi wasanii tunakuwa hatuna support. Kama tukizungumzia mimi kama mimi, Mimi nimeanza game mimi kama mimi peke yangu, nimeanza kuhasa kutafuta njia mpaka kufikia hatua nimefanikisha malengo yangu. Japo ya sio sana, japo madogo tu, lakini hilo ni tatizo kubwa. Na jengine zaidi ni kitu ambacho tukizungumzia mashabiki. Unajua mziki ili uweze kuwa mziki, mashabiki ndo wanahusika zaidi. Kwa sababu pasipokuwa na mashabiki mimi naweza nikaimba mpaka nikataka kunini yani, lakini siwezi kufika kwenda popote. Kwa hiyo cha kuangalia, yani tunaona sasa kuna baadhi ya wasanii wanafanya vizuri, wapewe nafasi. Naweza nikaandaa show mimi, pengine mtu akaona yule jamaa vipi, na kati tayari ngoma iko hit song radio tofauti tofauti, lakini unakuta mtu ana msanii wake special. Yani sasa katika swala hili hapa tusiangalie wasanii ambao wanafanya vizuri, kwa isipokuwa tu mnapokuwa mnasikiliza radio, pengine kwenye TV nini request zile, muwe mnachagua nyimbo za nyumbani Zanzibar.
Nilikuwa naomba kumuuliza swali, lakini swali lenye majibu ndio na hapana. Maana nataka nijibiwe ndio na hapana. Swali langu la kwanza ilikuwa namuuliza Sharo Music. Unanunua nyimbo?
Hamna, mimi sinunui nyimbo.
Umeshawahi kukopi mistari ya msanii fulani?
Kukopi sijawahi. Mimi naangalia nje kabisa Justin Bieber. Na hata ukiangalia mtu huwezi, kwa sababu kila mtu, hata mfano mimi tuseme wewe unaimba na kuja kuletea njia zangu, unavyoimba wewe tofauti na ninavyoimba mimi, tofauti na ninavyoimba mimi.
Watu watatu ambao watampa ushauri, yani tunataka nafasi tatu za ushauri. Kama msanii mnaona anaweza akafanya nini zaidi ili kutoka hapa alipo apige hatua zaidi?
Naitwa Ramson, maarufu nasomeka Kipisi au JRTR, pia napatikana tuko hapa kwa Chapa Ilale. Mimi bwana Sharo, mimi namshauri, unajua bwana mziki, utapofanya mziki basi unataka ufanye mziki wa kweli kweli, alafu unataka usikate tamaa, kwa sababu kuna mashabiki wa aina tofauti tofauti. Umenisoma? Na ajitahidi yani kama walivyokuwa Diamond tuseme, si unamwona Diamond ni Mtanzania lakini anafanya na msanii pengine Nigeria, anafanya msanii wapi, na yeye ajitahidi yani azidi kusogea, asogee mbele, asigande hapa tu Zanzibar, lakini angalie na wasanii fulani fulani, akifanya kile kitu kwa pamoja basi kinazidi kupaa zaidi yani.
Kama kawaida hapa Hakim Jabir. Bwana, shauri kidogo kwa Sharo Music. Zanzibar ndogo kiukweli, shafahamu eh? Lakini yani inashangaza kwamba kutambulikana kimziki imekuwa tabu sana, sijaelewi kwa nini, shafahamu. Kwa hiyo nachomshauri bwana ajifahamu kwamba bado hajatambulikana, kwa hiyo asione tabu kuhaso, ajitambue kama yeye ground anatafuta. Kwa hiyo asione tabu labda kumfuata presenter kumkera, shafahamu, haso zote, kwa sababu hata kama ana management na imani management yake bado haijajulikana ki international. Ina maana yeye mwenyewe anasimamia kazi zake, sio anarekodi ngoma kwa ajili ya kusikiliza warembo tu. Shafahamu. Kwa hiyo afanye kazi ya uhakika, alafu basi sitoshe yeye mwenyewe ajiongeze, asiwe mwimbaji awe msanii, kwa sababu kuna tofauti kati ya kwa asiwe mwimbaji awe msanii. Ina maana kama kujichanganya changanya tu mambo yalikuwa hana msingi, kila mtu kwa viru viru na kwa sio poa, inatokezea kwamba kutokana na struggle za maisha sawa, lakini sasa akiwa kwenye kazi atambue kwenye kazi, jiongeze.
Mimi wanaita Owen Kide. Mtoto Habibu. Nipo Chapa Ilale hapa, ndo maskani, ndo home yani. Mimi ushauri kwa mshikaji wangu Sharo Music, cha kwanza kabisa katika mziki asijisikie, ushauri wa kwanza, na asinate kwamba akajiona yeye kama ndo yeye kashafika katika sayari tena. Sisi mashabiki chini akatutupa. Mfano mzuri tukimuonesha Simba Diamond Platnumz anacheka na kila mmoja yani. Kila mtu yeye ana happy naye kwa sababu anajua nini anatafuta na nini bado anafanya. Umeona? Sasa ukipitia njia kama zile pale, mimi nahisi zitakufikisha sehemu moja ambayo mwenyewe utakaa siku moja utakumbuka kwamba da, nisingewatupa watu fulani basi na mimi ningekuwa. Unajua kinachotufanya Zanzibar tuna muziki wetu hautoki, na ni sehemu ndogo kama alivyosema ndugu yangu, muziki hautoki kwa sababu sisi wenyewe wasanii wakubwa au wasanii wenzenu wakubwa kina Sultan King, kina Berry Black wanakuwa wanajisikia wao kama wao. Kwa hiyo wanawaacha wale mashabiki, wanawaacha rafiki zao, umeona? Sasa kile kitu kinakuwa kinatokea tu bwana, si fulani yule atajijua mwenyewe bwana. Muziki wake kwanza wenyewe haulipi. Kumbe muziki unalipa na sisi ndio tunaosikiliza wao, lakini sio wenyewe wao, comment zetu mbaya. Kwa sababu mtu tayari kajisahau alikotoka. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ndugu yangu Solomi, kuja Chapa Ilale tena ushasikika nini ukatutupa. Sisi ndio wao, maana ukitoa wewe ngoma yako mimi nikiingia Google nini naangalia, fulani mwanangu Sharo Music unakuuzia. Unajua nikinunua moja tayari umepata brand kubwa kishenzi yani. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo mshikaji wangu.
Tunasema tu ni black and white. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukaita hivyo baba, na ni nafasi ya mdau kueleza vitu ambavyo vinafanywa kwenye industry ya muziki Zanzibar ni vibaya, na hivyo ndo vinawaharibia wasanii au vinaharibu muziki kupanda. Kwa mawazo yako wewe unavyoona, kila mtu anayepata anavyoona kwamba hawa ingekuwa sio kufanya hivi au ingekuwa sio moja mbili tatu, huenda hii game ingevuka, ingekuwa mbali zaidi ya hapo ambapo tunapaiona, lakini inakuwa hapa kwa sababu watu wame ya moja mbili tatu.
Kikubwa kinachonichukiza kwa wasanii wetu wa Zanzibar au naweza kusema wa Zenji Flavor ni kuhusiana na kukosa subra. Wanakosa subra, wanajisahau walipotoka. Mimi nahisi ukikumbuka shida ndo unafanya zuri. Sasa wasanii wengi wa Zanzibar wanashindwa kukumbuka shida, wanashindwa kukumbuka wapi wanapotoka. Iko kimoja. Lakini pia mashabiki kama walivyotangulia kusema, wanasema mziki wenyewe mafans.
Yeah.
Bila mafansi nothing. Kwa hiyo usisahau mafansi, usisahau washabiki, wao ndo wanakupeleka mbali na ndo kunyanyua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Chengine cha kuongezea ama namalizia, madem. Wanamuziki wengi wamekuwa wakifanya muziki kwa ajili ya madem, maana mtu huoni lengo lake. Unasikia leo tu kafanya hit song, basi kesho ana tayari kasumba mbaya. Kwa hiyo madem lazima uchunge sana, kwa sababu wao ndo chachu ya maendeleo na ndo kikwazo kikubwa cha maendeleo. Kwa hiyo ni hayo tu.
Yeah, black and white, mtu ambaye ana jambo anaona hili linamchukiza ile mbaya. Linafanyika tu kwenye industry, lakini naona kabisa hili ni jambo baya. Jabira na jambo.
Asilimia kubwa sana bwana, media zinaangusha muziki wa Zanzibar, tusidanganyane bwana, kwa sababu unakuta DJ au presenter apigi yani ngoma ya Zanzibar mpaka irequestiwe na shabiki, lakini anapiga ngoma kutoka nje bila kurequestiwa, anapiga tu. Lakini ngoma ya nyumbani hapa kama haijarequestiwa hapigi. Unaona, kwa hiyo inashusha sana muziki wa Zanzibar. Alafu mashabiki wanaangusha sana wasanii wa Zanzibar. Akija msanii kutoka kwengine nje, wanajaza ukumbi. Lakini Sharo Music amfanya show hata kiingilia shilingi 2000 watu jao hawaingii kwenye ukumbi. Tatizo ushafahamu. Jambo jingine, yani media, yani production. Video ikipigwa Zanzibar unajua hii video ya Zanzibar. Ikipigwa Zanzibar na yani director wa Zanzibar unajua hii video imepigwa Zanzibar. Ikipigwa Bongo unajua hii Bongo. Audio ikitengenezwa Zenji unajua hii ya Zenji. Ikitengenezwa Bongo unajua afu ikipigwa beat angalau kidogo na muonekano imefanywa sample. Kwamba imekopia. Sasa unakuta muziki wa Zanzibar bado kidogo. Ushafahamu. Kwa mimi mwenyewe natamani kwa muziki, lakini hata nikiamua kurekodi nitavuka maji. Hivyo yani.
Mtu mwingine hivi
Ndio boy nikija hapa nimerudi tena au vipi? Yaani mimi kinachonikera sana kwa wasanii wa Zanzibar. Umeona, au tukizungumzia Zanzibar maana tunazungumzia Pemba na hapa. Kwanza si wenyewe wasanii kama wasanii hawapendani. Unifahamu eh? Yaani wana ile kwamba mimi tayari ndo nishakuwa, kwa hiyo yule wa kazi gani? Huyu wa nini? Umeona, unakuta msanii anampigia msanii mkubwa simu wewe. Wewe bwana, mimi na shida, nataka labda kupiga collab na wewe. Msanii mkubwa anaweza akamjibu, napatikana muda fulani, lakini huo muda labda asipatikane, kumbe ana kitu kingine. Kwa nini mtu usimwambie ukweli? Kwa hiyo pale anakuwa kama anamchenga mtu. Sasa kile kitu na chenyewe pia kinasababisha wasanii wadogo kutokufanya nini? Kukua kwa Zanzibar. Kwa hiyo unakuta wao wanataka watoke wao kama wao, na wakati kuna wasanii ambao tayari wangewafuata, wangewapa advice za kutosha. Umenifahamu eh? Kingine yani cha kuwasha, yani mimi ambacho kinanikera sana, yani ndio kiko moyoni sasa, pia hata wa manania wa producer. Umenifahamu eh? Wanatakiwa tupigie ngoma uhakika, mtu amtengenezee biti kweli kweli. Sio anamtengenezea biti kisha na kesho kutwa ikishasikika mara utasikia kakopi fulani, kakopi kwa muziki mwanamuziki fulani, sasa tunaniambia Zanzibar tunakwenda wapi? Hao ma producer na muziki hawaupigi. Unakuta mtu muziki wa Zanzibar analazimisha akapige muziki wa Kenya, Uganda, na kata nitakuwa tupige hapa hapa kwanza tumjue wa nyumbani nani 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 mpya nani mpya. Mfano mzuri Dar es Salaam, mimi sijakwenda kipindi kingi, lakini unaambiwa nyimbo za Aslay kila unakopita zinapigwa. Kwa nini wanazipiga? Wanajua kabisa yule ni mtoto wa pale, lazima atangazwe kwanza kwao. Wanasema mcheza kwao utunzwa.
Sasa kwa nini sisi wasitunze wa kwetu? Tunaenda kuwatunza wa mbali? Sasa hilo ni kosa, kwa sababu wao mama DJ, sijui ma producer, sijui ndo ma director pia na wenyewe wanatakiwa kuwashika wasanii wadogo wadogo. Umeona? Na pia wasanii wakubwa wasijitenge kwamba sijione kwamba mimi ndo nishakuwa tena ndo nisha expire, nishakuwa mtu mkubwa mimi, huyo wa kazi gani Sharo Music? Atakuja anipe joto tu hapa kwanza, akiniona atanipiga mzinga. Mtu kaja ana shida kweli, fanya naye kazi. Umeona eh? Ndio maana ukuta Dar es Salaam wasanii wakubwa mtu anafanya naye kazi, kesho na kesho kutwa unasikia msanii fulani yule, Medi Music yule, sikatoka yule, sikatolewa na nani, na Ommy Dimpoz yule, mara yuko brand yake. Kwa nini? Mtu alijitoa kwamba acha nimsaidie, mimi ni mkubwa, lakini acha sasa ile inampa mtu moyo kwamba kumbe hata wasanii wakubwa sisi wanatujali. Lakini wasanii wakubwa wakijijaliwa kama wao hapa itakuwa matatizo. Mimi yangu ni hayo. Yakirekebishwa hayo, mimi nahisi muziki wetu hapa Unguja na tuko wengi na tunaweza. Umeona eh? Tam tam.
Safi.
Jomba, mawili vipi unaweza ukasema mawili? Maneno mawili. Mimi nataka niseme mawili alafu basi tufahamu.
Sema. Sema, sema, sema.
Lukatoni hapa kutoka Panda Skyway Mauzo hapa au rais wa Skyway Mauzo. Mimi na maneno mawili tu kwa wasanii wa Zenji. Maproducer ndo wanaolostisha, wanawapigia biti chafu.
Na
Yaani producer ni haumizi kichwa kwa ile biti, tofauti na da.
afu ongezea na mixing mbovu kabisa, mixing.
Yaani wanawafanyia mziki mchafu alafu wanalaumu. Hebu msanii wa Zenji ajitoe mmoja aone, aende da. Amtafute producer alafu apige ngoma, aone kama ngoma yake itakuwa mbaya. Maproducer wa huku yani wanajiona mafaza, yani mtu anakuhangaisha vibaya alafu anakuja kupigia mziki mbovu. Sasa inakuwa ile kiasi wasanii wa Zanzibar wasifike level inayotakiwa. Itakuwa iko hapa hapa. Sasa mimi kwa mawazo yangu mie, msanii mmoja ajitoe aende da. Yaani kule asiogope kama atasumbuliwa au nini, aende ajitoe alafu aone apige ngoma. Aone kama hicho ngoma yake. Yaani sisi tutaipenda huku. Sisi tunapenda ngoma za kule kwa sababu zinapigwa vizuri. Sisi tunapiga mziki mbovu.
Zinatimia mixing sasa.
Zinatimia vitu vyote. Kwa hiyo huku inakuwa ile sasa yeye ajitoe aende aone. Sasa mimi mjomba Sharo namwambia aende kule ajitoe aone, apige ngoma moja tu, atakuja kunifuata kuja kuniambia mimi. Sasa ni hapo mimi nimalize.
Yani ona na na na, ona na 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 na, ona na na na, ona na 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 na, ona na na na, ona na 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 na, ona na na na, ona na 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 na. Mawazo mina kuwaza wewe, malengo mimi kuwa na wewe, mawazo mina kuwaza wewe, malengo mimi kuwa na wewe. Mimi mwenyewe nimekupenda, naomba nielewe, mimi na wewe ninachotaka niwe na wewe. Mimi mwenyewe nimekupenda, naomba nielewe, mimi na wewe ninachotaka niwe na wewe. Ahadi moyo wangu niko nawe leo mpaka milele. Shahidi inachosha.
Yeah, okay. Nafasi yako Sharo pia kuongea na wadau. Nadhani wadau sasa na wao wana nafasi gani, wanatakiwa kufanya nini ili kupush mziki?
Mimi cha msingi na cha muhimu naweza nikaamba kitu maneno kama machache tu. Kitu cha kwanza, support. Unajua Zanzibar studio ziko nyingi, si ndio? Lakini ambazo zinazotambulikana ni chache. Na naamini kweli kwa sababu kuna baadhi ya studio nyingine zinaangusha wasanii. Unaelewa? Kwa sababu hata inawezekana mtu ana kipaji kizuri cha kuimba lakini akaenda pale akaangushwa kwa vile jinsi anapochukuliwa, hasa ikiwa ni wasanii wa chini. Na vile vile tukiangalia sio kama Zanzibar muziki haupo. Unajua sisi tuna ladha yetu, naweza kusema hivyo. Unaelewa? Tuna muziki wetu. Kwa sababu hata wabongo wana muziki wao na sisi tuna muziki wetu. Unaelewa? Lakini tukiangalia kuna baadhi ya wasanii wachache wanaimba muziki wa nyumbani. Unaelewa? Lakini vile vile unaweza kaimba mtu akakuona huyu vipi anaimba Kipemba, pengine anaimba na wakati na sisi ndo nini yetu ile. Unaelewa? Tu bwana, yani ukiimba tu ambapo So yani tuseme umetoka nje kidogo tu, yani mtu atakwambia huyu msanii vipi anaimba kipemba pemba mwanangu, hebu angalia wenzake wasanii wa bongo anavyo nini, vitu kama hivyo, unaelewa eh? Sasa hilo nalo ni tatizo, kwa sababu ukisikiliza huku huyu atakwambia hivi na huyu atakwambia hivi. Japo unajua unapoingia kwenye tasnia changamoto zipo, unaweza kukutana na changamoto nyingi tu katika mziki. Sio katika mziki, kwenye sehemu yoyote unapoingia changamoto lazima zitakuwepo. Kwa hiyo hiyo inatokea. Unaelewa? Na tunajaribu, kwa sababu mimi tayari nimewahi kujaribu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hata style yangu ambayo naimba mimi ninaimba Kizanzibari, sio Kibongo. Unaona katika tasnia. Lakini vile vile kuna watu kujaribu ku crash ngoma. Unaelewa? Ah, wewe mbona unaimba hivi? Tena ni baadhi ambao ni watu wakubwa ambao ukiachana na mashabiki ni watu wa katika nini hapa industry ya muziki wa nyumbani Zanzibar. Naweza tukazungumzia ma presenter, pengine ma DJ wa club na vitu kama hivi hapo. Unaona eh? Ah, mbona umepiga beat sample yake kama ile ya kizamani Kizanzibari Zanzibari. Sasa wewe unataka tupige vipi? Unaelewa eh? Kwa hizi changamoto zinakuja kote kote. Huyu anaweza kukwambia hivi, huyu anaweza kukwambia hivi, lakini vile vile ile ngoma yani ambao watu walikuwa wanaicrush ni ngoma ambayo mimi niliweza kutambulikana vizuri Zanzibar na watu kuelewa kwa uzuri zaidi, tofauti na watu wengine. Kuna watu wameanza kuimba mziki miaka chungu mzima, mimi nimeanza muziki mwaka huu tu tayari watu wananielewa, lakini kwa kuwa nimejiamini, kitu cha kwanza kujiamini, nilikuwa na confidence, najua nikifanya kitu hiki nitakuwa. Kwa hiyo ushauri ati nazo, yani natoa ushauri kupitia kwa mashabiki na kwa wasanii wenzangu pia. Tunapoamua kufanya kitu tufanye kwa moyo mkunjufu na full confidence, yani kwa kujiamini, najua hichi kitu ambacho mimi nakifanya kitanifikisha wapi na kitaniweka katika mazingira gani. Ukifanya mziki pasipokuwa na confidence, ndo matokeo yake unakuta vitu tofauti tofauti vinakuja kutokezea. Yani unapokuwa mwanamuziki au msanii, changamoto kama hizo, kukatishwa tamaa na vitu kama hivyo, wewe hujui hizo zipo. Huwezi kufikia mafanikio pasipokuwa na changamoto. Hakuna mafanikio yake rahisi rahisi tu.
Kwa leo tutakuwa tumekamilisha hapo kwenye Gigabyte Maskan Tour, na nilikuwa man alone, Jane Kishai naye afya haiko vizuri kama unavyonisikia mimi ninavyoongea. Na hope tukutane wiki ijayo tena kwenye ngwe nyingine kabisa ambayo itakuwa iko poa. Mwenenu Young B nilikuwepo huku, na nashukuru pia kwa wana ambao niliwakuta Chapa Ilale kwa ushiriki wao na Sharo Music pia. Kwa hatua hizi huenda tukaufikisha mziki pale ambapo tunaota ufike siku moja au nyingine. Shukran sana kwa kuwa pamoja na mimi kwa muda wote.
You know what it is. Sharo Music, yeah. Mavyuka Kimaringo cheza mkono mmoja nishike bega, usije nikimbia kaja kuimba shanivuruga. Chuma matembele niwe nyuma na nikikupepea, spidi pole pole usizidishe ukaja nipindua. Ay, ay, ay. You the computer, uzuri wako kahurulai. Yeah, you are my black beauty, asili yako Zanzibar. Yeah, you the one, you the only, you the only one. Nipe kigore nikae, wambea wache wange, watoto mina watuzae, ili tufae baadaye. Nipe kigore nikae, wambea wache wange. Utamu wako sukari guru.